Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye aliyekuwa rais wa taifa hili la Kenya, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kupewa zawadi kubwa, ambapo ameweza kutuzwa kama mojawapo ya viongozi ambao waliweza kuleta ama kusaidia kuleta amani katika taifa la Ethiopia. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kutuzwa hii leo, ambapo alitambulika kama mtu ambaye aliweza kufanya mchango mkubwa kuleta kwenye taifa la Nigeria, ambapo aliweza kusaidia kuleta mazungumzo na kuleta umoja na amani katika taifa la Nigeria. Kulingana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ameweza vile vile kuzungumza kwenye hotuba hiyo, amesema kwamba lengo lake ni kuhakikisha kwamba kuleta umoja barani Afrika na sio tu kwamba taifa la Ethiopia. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kutuzwa na viongozi wengine akiwemo yule ambaye alikuwa rais wa zamani wa Nigeria, namzungumzia Obasanjo, ambao vile vile ameweza kutuzwa kama mojawapo ya viongozi ambao waliweza kusaidia. Ni mkutano ambao umeweza kufanyika kule Ethiopia, ambapo wale viongozi ambao waliweza kuleta umoja na kuweza kuongoza mazungumzo ya kuleta umoja kaskazini mwa taifa la Ethiopia wameweza kutuzwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa wale ambao wameweza kutuzwa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake kiongozi wa taifa aliyekuwa kiongozi wa taifa hili la Kenya, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kupewa zawadi nyingine. Ikumbuke kwamba Uhuru ametajwa kuwa mojawapo ya viongozi ambao ni wazuri na viongozi ambao ni vielelezo wazuri katika taifa hili la Kenya. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.